Enjoy. Au sio? Sikia muenjoy bwana.
Cheers.
Ah, mimi bado. Niwaleta hapa hii jamani ili tufurahi. Unaona? Sababu sio kitu kimoja. Au sio bwana?
Na nimeshukuru kwa hilo. Nimeshukuru kwa hilo kabisa. Shemeji, karibu shemeji.
Asante.
Enjoy pamoja.
Baby, mimi naomba niende toilet, sijisikii vizuri.
Yes. Okay. Lakini kuwa makini usije ukapotea. Eh?
Shem, bye.
Angalia huko.
Amna.
Oh.
Kuna jambo nataka tuzungumze. Ingawa unasema kwamba hakuna matatizo, lakini mimi nahisi kama kuna tatizo, sababu umebadilika sana. Umebadilika sana kaka. Hebu niweke wazi kama kuna tatizo.
Nishakwambia hivi kwamba hakuna tatizo. Tena hakuna tatizo lolote. Mbona unaning'ang'aniza? Yaani unaning'ang'anizia tu, eh?
Kaka, sio kwa kung'ang'aniza, mimi naona kuna tatizo kabisa ambalo limejificha. Eh? Kama mimi nimekukosea ama mpenzi wangu Ineza amekukosea, please niweke wazi.
Sasa naona unasumbua akili yangu.
Baby, mimi naomba tuondoke, sijisikii vizuri.
Baby, yaani saa hizi tuondoke?
Hapana baby, mwenzako sijisikii vizuri, tuondoke.
Okay. Kwani basi. Tuende basi home.
Okay. Sikiliza, nikwambie kwamba nyie ondokeni. Ondokeni na gari. Mimi nitakuwa taxi.
Poa.
Unaona?
Shem, Daniel yuko wapi?
Daniel yuko wapi? Yaani mmeondoka hapa sasa hivi na mmeniaga nikamwambia kwamba nendeni na gari.
Mimi nimeondoka toilet, nimemwacha Daniel hapa yuko. Nimeondoka na Daniel saa ngapi?
Sikiliza, usinichanganye. Kama mshatibuana ni nyinyi mmetibuana. Kuondoka mmeondoka. Sasa hivi unaniambia tena Daniel, Daniel kivipi?
Shem, mbona sikuelewi lakini?
Hivi wewe mwanamke umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa nakwambia? Sikiliza. Kama unavyoona kwamba ni tofauti, twende nje. Tukamwangalie.
Wow. Come on, baby.
Oh.
Viatu mwenyewe.
Okay. Wewe.
Aya. Oh. Ah. Nice. Fantastic. Oh. Sasa mimi najisikia amani kweli. Najisikia furaha kupita kiasi.
Umshindi mimi.
Nakusikiliza baby.
Sasa baby. Yaani na bonge la surprise.
Kweli?
Wewe.
Naisubiri surprise.
Kabla yote naomba fumbe macho.
Yeah?
Yeah, fumba macho.
Macho tena.
Fumba macho.
Haya.
Surprise yangu mimi haitoki bila kufumba macho. Ah. Wewe unaona eh?
Ah, basi. Basi.
Fumba macho.
Kama naona.
Usimufumbue. Fumba macho. Yaani usifumbue mpaka nikwambie fumbua. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Fumbua. No! Fitina. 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 Fitina.
Kaka huyu jini huyu. Jini. Amebadilika, amebadilika chumbani.
Ha, Daniel, mimi jini.
Sikiliza nikwambie Daniel. Mambo yote yaliyofanyika mimi kwa macho yangu nimeyashuhudia.
Hapana, huyu ni jini. Amebadilika chumbani.
Daniel, mimi ni nesi, hebu niangalie vizuri.
Wewe ndio uliondoka na jini. Huyu nimekuja naye mimi. Mwenye kwa macho yangu kilichofanyika nimekiona.
Kweli kaka.
Daniel, mimi ni nesi, hebu niangalie.
Ah!
Daniel. Mimi ni nesi. Daniel. Daniel. Daniel.
Vipi?
Poa. Mbona mpaka sasa bado umelala?
Sasa nimechoka. Niambie.
Hivi Daniel, ile swala lilotokea jana unalichukuliaje?
Mwenyewe siamini kilichotokea. Na sijui nini hatima ya maisha yangu. Na sijui nitafanya nini.
Hapana Daniel. Mimi nahisi kutakuwa kuna kitu ambacho kilichojificha.
Na ili kupata utambuzi zaidi ni bora tuende kwa mganga.
Kwa mganga?
Ya, kwa mganga.
Kufanya nini kwa mganga?
Ili tuende tukajua ni kitu gani ambacho kilichojificha. Maana ya mambo ni kama kimiujiza, haihitaji hospitali wala mambo ya sayansi.
Ni kweli. Sasa yaani sijui tutaanzaje hili swala. Sababu mimi sijawahi kwenda kwa mganga wala sijawahi kushiriki katika masuala ambayo yanahusiana na mganga.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Kuhusu swala la mganga lote niachie mimi. Kwa sababu unakumbuka kipindi kile tulimpeleka mama kwa ule mtaalamu yule?
Ah, kipindi kile ndo mama anaumwa.
Anaweza vibaya na naamini atatusaidia.
Kweli. Poa, good idea. Basi ngoja niamke nikajiandae tuondoke, au sio?
Okay. Poa.
Poa.
Samahani bosi.
Na marhaba.
Shikamoo. Naitwa Munisa.
Ah, Munisa. Karibu sana Munisa. Ni mgeni wangu eh?
Ndio, ni mgeni wako na nina maongezi mafupi tu na wewe.
Maongezi ya ofisi au ya kibinafsi?
Ni maongezi ya kibinafsi.
Sawa, zungumza.
Nimetumwa na mzee Kumbikumbi kuja kukupa taarifa juu ya tukio la jana ambalo limetokea kwenu. Kifupi, Daniel alikuwepo kule kwa nia ya kukuua.
What?
Ndiyo, ila yeye mzee Kumbikumbi alikusaidia. Hivyo basi anasema kuwa makini naye, kwani Daniel sio mtu mzuri kwako hata kidogo.
Monisa! Monisa! Daniel huyu? Huyu Daniel. Ananichimba chimba, ananichimba chimba. Sasa atakiona. Atakiona atakachofanyia.
Daniel, huna matatizo makubwa sana na maisha yako yapo hatarini.
Matatizo gani tena ya mganga?
Safi sana. Rafiki yako Boniface anataka kumalize ili mradi mali zote amiliki yeye.
Lakini mganga, mimi Boniface rafiki yangu kipenzi, hawezi kufanya hivyo.
Sasa mganga, tunaomba utusaidie.
Msijali, nitawasaidieni. Na jana ilikuwa siku yako ya mwisho kuishi. Boniface alikutegea mtego ili mradi akumalize tu.
Lakini mganga, mbona mimi nilimuona Luti?
Luti ni picha tu. Luti ni picha. Ipo tu ya kupoteza poteza vitu fulani au udanganyifu fulani. Usiogope Daniel, usiogope. Nitakusaidieni. Ila nendeni nyumbani. Kesho saa 12 asubuhi ule mlango uliopitia leo kuingia humu ndani utakuta kila kitu na maelekezo yake. Ndio kinga yako.
Sawa. Tashukuru.
Mnaweza mkaenda.
Asante mganga.
Nashukuru.
Kwa mganga wasemi asante. Hapo hapo. Kwa mganga hawatoki hivyo. Rudi kinyume nyume. Sawa?
Jamani, chakula kipo tayari. Chef, mbona ondoka wakati chakula tayari?
Mmenitega kwa uchawi, mmeshindwa. Sasa hivi mmenitegeshea kwenye chakula, hamjanipata bado.
Yamekuwa haya.
Chana naye kweli mjomba.
Daniel, wewe ni rafiki yangu kipenzi. Kwa sasa ni ndugu yangu hasa. Nataka nikwambie kwamba haya ndiyo maisha ambayo sisi tungestahili, na wala sio maisha yale ya kikapuku. Au unasemaje?
Kia Mungu. Pole basi. Sikiza nikwambie. Oh, katika maisha kuna mambo mawili. Kuna kupanda na kushuka.
Ndio.
Lakini sisi ili tuhakikishe kwamba hatushuki, ni lazima tufanye mambo hayo mawili. Kwanza ni kuongeza bidhaa katika kampuni yetu, na pili kupata wateja wengi. Na swala la pili sasa inabidi tuoe. Sasa mtu mtaani ukiona mke unaheshimika. Ya, vitu kama hivyo.
Sawa.
Au sio?
Sawa, haina tatizo. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sehemu hizi tatu. Kwenye biashara ni sawa sawa kabisa kwamba lazima biashara ionyeshe jinsi gani inavyokuwa na inavyopanuka. Kwa swala la kuoa usipate shida kabisa. Wewe kama una demu wako mlete katika mjengo wetu. Simuona tena? Eh?
Poa bwana. Tusipoteze muda.
Wewe mlete katika mjengo wetu aishi. Sawa sawa kabisa. Ila kwangu mimi kwa swala la kuoa bado kabisa. Mimi zangu bado pombe.
Haya bwana. Sasa sikia nikwambie. Naona muda ushaisha. Umeona? Sasa cha msingi.
Zangu mimi bado pombe.
Poa bwana. Siongee sana lakini mimi najua kabisa kwamba wewe siku ukiwa tayari kwa masuala haya mwenyewe tutamweleka kumfuata mtoto mlete ndani. Ni time ishakwenda. Au sio? Baby, huyu Boniface yupo ndani?
Wewe unataka nini?
Mimi nimekuuliza yupo ndani? Cha kupata wewe unijibu tu kama yupo ama hayupo.
Yeah, yupo ndani.
Unajua mimi nataka nimueleze ukweli.
Kuhusu nini?
Sio mambo yake ya kishirikina ambayo ananifanyia. Hivi mimi nimetoka naye mbali kiasi hicho alafu anataka kuniwangia mimi aniue.
Sikiza nikwambie Daniel. Unajua cha muhimu hapo ni kutafuta wewe dawa ya kujikinga mwili wako. Kuhusu masuala ya ugomvi hayasaidii kitu chochote na wala hayana maana.
Sio kama mimi nataka ugomvi. Mimi ninachokihitaji ni kumueleza ukweli ili ajitambue kama tayari umeshamjua.
Hata kama Daniel ukimueleza ukweli, lazima tu mtagombana.
Sasa sikiza nikwambie. Naomba uniache nitafanya nitakavyojua mimi mwenyewe. Umesikia? Niache nifanye ninavyojua mimi mwenyewe basi. Full stop. Yaani mtu unatoka naye mbali kiasi cha hapa anakuja kunigeukia hivi yani siamini kwa kweli. Binadamu.
Kwa maagizo ya mwanamke, waambie mabwana zako kwamba nahitaji mali yangu, la sivyo nitawamaliza. Umenielewa? Na haupasi kujua kwamba mimi nani. Ukishawaambia hivyo, wao watajua kwamba mimi nani.
Jikoni.
Kuna nini?
Lile jitu lililotokea kipindi kile nimelala, limetokea tena jikoni.
Ngoja ni
Nimemwona mimi kwa macho yangu ametokea jikoni kule, umeangalia vizuri wewe.
nimeangalia moto hamna chochote.
Mimi kikweli mimi naogopa humu ndani.
Ama kweli hii miujiza. Basi maana ikuwepo hivi.
Mimi naona bora hata tukakae wote.
Basi twende nje mpaka atakaporudi.
Mbona nimekuta kule nje? Ulikuwa unafanya nini?
Yaani Daniel mpenzi wangu huwezi amini. Leo limenitokea lile jitu nikiwa jikoni kunosha vyombo.
Unasema?
Yaani nimemwona live amenitokea. Alafu namwambia Uncle John nisaidie nini, yupo tu. Amekaa huko getini analala ovyo tu, tafikiri ndo kazi iliyomleta hapa.
Hizi za njama za Boniface. Hizi ni njama za Boniface. Ameona kama mimi amenishindwa, sasa anaamua kuja kwako. Hivi anatafuta nini Boniface? Boniface.
Sorry.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Samahani sana kaka, kwani nimechoka na nahitaji kupumzika.
Naomba unisikize Boniface. Mambo unayofanya nimeyajua na nimeelewa. Umenichima mimi umeshindwa, umeamua mfasi hizi mpenzi wangu, si ndio hivyo?
Sasa inaonekana uchawi unaofanya sasa unakurejea, na ndio maana unaanza kuweweseka.
Boniface!
Mwache, mwache shemeji. Atafanya nini mjinga huyu?
Shem, please, naomba uende ndani ukapumzike. Daniel mpenzi wangu, punguza hasira.
Okay, ipo siku yake. Ipo siku yake tu.
Dada, hivi usitafute mfanyakazi wa kusaidia kazi ndogo ndogo kama hizo?
Yaani Uncle John, nimtoe house girl huko nimletee hapa aje kunichukulia Dani wangu. Hiyo itakuwa ngumu kwangu wewe.
Lakini kumbuka kuwa wewe mtu mkubwa sasa hivi. Mke wa bosi nini? Yaani utakuwa yani wewe unakuwa yani umejirelax tu yani.
Sikia ngwambie. Mimi ni mwanamke wa Kiafrika. Na lazima nifanye kazi zangu kama mwanamke wa Kiafrika. Sawa?
Wewe. Wewe binti. Wewe malaya. Sali sala zako za mwisho.
Shemeji, kama kuna kitu nimekosea naomba unisamehe. Mimi sina makosa yoyote. Please shemeji yangu, naomba unisamehe, usiniue.
Kama wale wanaokufa ghafla na wewe umo, lakini nakupa siri moja kwamba jitetee kwa mara ya mwisho kwa Mola wako. Sali sala zako za mwisho ili upumzike mahali pema peponi.
Please shemeji yangu, naomba unisamehe mimi. I'm sorry, naomba unisamehe. Sina makosa yoyote shemeji yangu. Please.
Wewe ndio unasababisha mimi na Daniel tukorofishane kila mara. Sasa nasema leo ndio mwisho. Lazima nitoe roho yako.
Please.
Nitatoa roho yako.
Boniface.
Achana na mimi.
Inese. Inese.
Ines, huwezi kuniacha hivi Ines. Ah! Ines. Oh my God. Ines. Ines. Oh my God. Ines. Ines. Oh my God. Ines. Hapana, usiniache. Usiniache Ines.
Maua.
Boniface. Nimechoshwa na fitina zako. Nimechoshwa na mambo yako.
Hapana.
Boniface, nakuua. Nakuua Boniface.
Silvester. Acha masiara na wewe. Acha masiara kabisa.
Nakuua. Nakuua.
Afande, huku hakuna kitu kabisa.
Na mimi sijaona kitu chochote.
Huyu atakuwa ametoroka. Mlinzi, umetoa ripoti kwamba wameuawa watu wawili, mbona tunakuta maiti moja?
Na ndio afande walikuwa wawili. Mwanamke alikuwa amelala hapa na mwanaume hapa hapa alipoanguka.
Mlinzi, kwani watu wangapi humu ndani?
Watu watatu. Mwanamke mmoja na wanaume wawili.
Haya ni mauaji ya kutisha sana. Na ni ya kinyama. Sijui ni wivu wa kimapenzi na mauaji kikamatwa lazima awajibishwe kisheria zaidi. Mlinzi, tunakuhitaji kituoni kwa maelezo zaidi. Maelezo yako yatatusaidia sisi kuchunguza jambo hili, sawa?
Sawa afande.
Afande, kawaambie maaskari wote waliokaa nje gadi waje humu ndani, na pia usisahau gloves kwa ajili ya kuja kubeba maiti kwenda nao hospitali kwa uchunguzi zaidi, sawa?
Sawa afande.
Daniel, Daniel, leo ndio mwisho wako,
Hapana.
na mali mlizokuwa nazo leo zinarudi mkononi mwangu.
No, naomba nisamehe. Ni Boniface ndo alinishawishi.
Leo nimemaliza, nimemaliza.